Huwa napenda kufundisha kwenye ndoa kwamba ndoa haina mahusiano na Biblia. Niseme lugha ngumu hapa. Haina uhusiano na dini. Usichanganye. Kanuni za ndoa ni universal, ni za ulimwengu wote. Haina dini. Awe Muislamu, awe mpagani, awe Mkristo, awe Mbudha. Kuna wapagani wanaishi na ndoa mpaka wanakufa pamoja. Kwa hiyo Biblia haina mahusiano na ndoa. Kanuni za ndoa ukizivunja, dini yako itavunjwa. Si umeelewa hapo? Yaani hata uumbaji kilichoanzwa ni ndoa, afu ibada ikafuata. Kwa hiyo shetani anachokifanya ili avunje ibada, anapigaga ndoa kwanza ili ibada ivunjike. Kwa hiyo kama familia ikitaka kuharibiwa, shetani atakunguta familia pale ili baba na mama wasipatane, washindwe kulea watoto, na matokeo yake ibada haitakuwapo, maana wamenuniana sasa hiyo. Imbeni wimbo. Anzisha sasa, mnachelewa, mnaona muda unakwenda tu hapa. Huyo ni baba huyo mwenye ambaye ndiye kuhani wa nyumba. Watoto vinaogopa, vinatetemeka, vinaanza kuwa na misongo tayari ya makelele ya baba. Simesema muombe wewe, niangalia tu. Kumbe ni hasira za mke na nani? Na mume, lakini zitapandishwa kwa familia nzima. Kwa hiyo hata ibada haiwi yafaa tena. Ndio hayo yanayoleteleza hizo takwimu zinazoonekana hapo.